Karibu tena kwenye sehemu ya sita ya simulizi ya kusisimua na kufundisha Imani, iliyoandikwa na kuletwa kwako nami Godfrey Simiyu. Sehemu ya tano tuliishia pale risasi tatu zinamwingia vyema Chuse Mandondo. Wanakijiji pamoja na Stella wanawahi kumpatia huduma ya kwanza Boni. Mwili wa Boni ulikuwa dhaifu kama hajara chakula siku sita. Machozi yaliupamba uso wa Stella, majonzi yalionekana katika macho yake Stella. Vijana watatu wakambeba Boni na kumweka kwenye bajaji ili wamwahishe hospitali. Kwenye bajaji siti za nyuma alipanda kijana mmoja akafuata Boni, kisha Stella mke wake. Pamoja na udhaifu aliokuwa nao Boni bado alijitahidi kufumbua macho yake na kumtazama mke wake Stella na kutabasamu baada ya kuona ubavu wake wa kushoto upo pembeni yake. Hakujua kuwa Stella kwa sasa alikuwa na ajenda na mwanaume mwingine. Dereva bajaji akaifanya kazi yake na kupotea eneo la tukio. Muda huo bajaji inapotea kwenda hospitali, yule jamaa aliyekuwa na Stella alikuwa kwenye kingo moja ya ukuta akitazama namna tukio lilivyokuwa linaendelea. Chuse Mandondo naye alikuwa bado anarusharusha miguu yake kwenye ardhi ya kijiji cha Kidalimanda ambayo kwa sasa ilikuwa imeshiba damu yake. Wanakijiji wakataka wamalizie, lakini polisi wakazuia. Polisi mmoja aligusa bega la polisi aliyefyatua risasi na kumpa pongezi askari huyo mpya kwa ujasiri aliyoonyesha na kuokoa maisha ya mtu asiye na hatia, Boni. Basi polisi mkuku mkuku akambeba Chuse Mandondo na kumweka kwenye gari na kumwahisha hospitali. Wanakijiji wakabaki wananong'ona kila kona, lakini katika kundi moja la vijana minong'ono ilikuwa ya kushangaza kidogo. Kijana mmoja wa kijijini hapo alimaarufu kwa jina la Machapati alikuwa anawaelezea vijana wenzake namna ambavyo tukio lilitokea, kwa sababu yeye alikuwa sehemu ya tukio toka mwanzo. Maelezo yake yaliendelea mpaka pale ulimi wake unagoma kuendelea kuzungumza baada ya kukumbuka kumbukumbu ya ghafla, muda ambapo Chuse Mandondo alikuwa akamkaba shati Boni. Oya, unadhalawe, unasukuma makusudi dumu langu shimoni. Boni anamjibu, nisamehe, nilikuwa nawahi kumsaidia mtoto aliyekuwa anahangaika kujitwisha ndoo hapa na hakuna yeyote alikuwa anamsaidia. Watu wakamuuliza, kuna nini? Machapati akawaambia kuwa kuna jambo haliko sawa. Waliposisitiza kwamba ni jambo gani ambalo haliko sawa, akawaambia subiri kwanza. Basi Machapati akatoka kwenye kundi lile akiwa na shauku ya kujua jambo. Wote wakabaki wanamshangaa tu. Yule jamaa mwenye pullover nyeupe na mkoti mweusi ambaye muda sio mrefu alikuwa akigonga mvinyo na Stella, alikuwa kakaa pembeni kabisa na watu wote, akampigia simu Stella. Simu ya Stella akiwa kwenye benchi la kupumzika katika hospitali ya Somanda wilayani Bariadi inaita. Stella anaangalia kushoto kulia na kuipokea simu ile akisema, "Hello Ima." Ima anasikika akisema, Hapana, sio kwema.
"Vipi, kwema?"
Mume wangu ndo kwanza yupo theater, hapa nipo nasubiria.
Unatoka saa ngapi kwa hospitali? Maana nimekumisi kinoma noma.
Wewe una akili kweli? Yaani mume wangu yupo kwenye hali mbaya, ila wewe unachoweza kuwaza ni mapenzi tu.
Nakupenda sana ndo maana sijali hali aliyonayo, nachojali ni moyo wangu. Nakupenda sana Stella, mbona unielewi? Kama inawezekana achana naye, uje tukaishi maisha mazuri mimi na wewe, na yeye ataishi maisha yake. Mbona unanitesa hivi? Ina maana unipendi?
Hapana, sio kwamba
hunipendi Stella. Ungekuwa unanipenda ungekuwa tayari kufanya chochote kwa ajili yangu, kama mimi nilivyo tayari hata kufa kwa ajili yako.
Maneno hayo 20 ya Ima yanaulainisha moyo wa Stella. Stella anakumbuka momenti walizokuwa wanaenjoy na Ima, momenti walizokuwa wanavunja amri ya sita kwa umaridadi mkubwa. Anajikuta anang'ata lipsi zake, anajiona kuwa mwenye furaha zaidi akiwa na Ima zaidi na ambavyo akiwa na Boni. Pesa ni moja ya kitu ambacho kilimsukuma Stella kuwa na mahusiano na Ima. Ima anauliza kwa kukomandi,
naomba unijibu jibu moja tu, unanipenda mimi ama unampenda Boni?
Stella anabaki nje ya panda. Ni kweli anampenda Ima na upendo wake kwa Boni umeshaibiwa na Ima kwa asilimia 120. Lakini mbali na yote, Boni ni mme wake na yupo kwenye kipindi kigumu ambacho anamuhitaji zaidi. Ukimya unatawala na anajiuliza kuwa afuate nini kati ya sheria za ndoa na historia ya alikotoka na Boni au penzi jipya ambalo linaupa raha moyo wake. Ima anasisitiza kuwa anahitaji jibu moja tu. Kwa kasi sana tunarudi mpaka mtaa wa Bombani ambapo watu walikuwa wanaishirizia kusambaa ili kuendelea na mishemishe zingine.
Machapati anampata Mayunga ambaye naye alikuwepo muda tukio linatokea. Machapati akamuuliza Mayunga, "Kwema kaka?" Mayunga akajibu, "Kwema tu, vipi?" Machapati akaendelea, "Si ulikuwepo bombani muda Boni anadondosha dumu la mandondo?" Mayunga anajibu, "Ndiyo, nilikuwepo, vipi kwani?" Machapati anamuuliza kwa undani zaidi kama aliona mtoto yeyote akihangaika kujitwisha ndoo kabla Boni hajaliangusha shimoni dumu la Chuse Mandondo. Lakini Mayunga anasisitiza kuwa hakuona mtoto yeyote akihangaika kujitwisha ndoo, na kama angekuwepo basi yeye mwenyewe Mayunga angemsaidia, maana alikuwa karibu zaidi na bomba. Mayunga anamuuliza Machapati kuwa kuna ishu gani haswa, lakini Machapati anaishia kusema tu kuwa hakuna shida yoyote, kisha anaondoka. Mayunga anabaki kumshangaa tu Machapati na kujiuliza kichwani mwake, mtoto mdogo? Tunarudi hospitali ya wilaya ya Somanda ambapo kwa sasa joto lilikuwa limepanda sana katika mwili wa Stella. Alikuwa anasubiriwa kutoa jibu moja tu. Basi Stella anatoa jibu lake, "Nakupenda sana Ima." Ima anashusha pumzi yake na kumwambia Stella,
Kama unanipenda hakikisha leo jioni unakuja nyumbani.
Stella anakubali wito wa Ima na kubaki akisubiri majibu ya upasuaji mdogo wa Boni kutoka kwa daktari. Anajisemea moyoni mwake, "Nisamehe sana Boni." Machapati anapita kwa wadau kama sita hivi kuwauliza kama walimuona mtoto aliyekuwa anahangaika kujitwisha ndoo ya maji, lakini wote walimpa majibu kuwa hawakuona mtoto yeyote akihangaika na ndoo ya maji. Wengine walisisitiza kuwa walishangazwa na maneno ya Boni kuwa kuna mtoto alikuwa anahangaika na ndoo ya maji, na wengi walihisi kuwa Boni alikuwa anajitetea tu kwa Chuse Mandondo baada ya kupasua dumu. Machapati anakumbuka tena, "Oya, unadhalawe, unasukuma makusudi dumu langu shimoni." Boni anamjibu, "Nisamehe, nilikuwa nawahi kumsaidia mtoto aliyekuwa anahangaika kujitwisha ndoo hapa na hakuna yeyote alikuwa anamsaidia." Basi Machapati anajiuliza kichwani mwake, kama hakukuwa na mtoto pale bombani aliyekuwa anahangaika kujitwisha ndoo ya maji, je, kuna nini kinaendelea? Na huu ni mwisho wa sehemu ya 6 ya simulizi hii ya kusisimua, Imani. Je, ni kweli Stella ameamua kumtelekeza Boni? Je, ajenda ya Ima itakamilika? Na je, anachokifanyia utafiti Machapati mwisho wake atagundua nini? Usikose kufuatilia sehemu ya 7 ya simulizi hii ya kusisimua na kufundisha, Imani, iliyoandikwa na kuletwa kwako nami Godfrey Simio. Asante.